Tupo na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa, Mtaa wa Mbopo, Mohamed Bushiri, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tuangaze kule, naona ukiwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama, na leo umekuja ukiwa katika ndani ya wilaya ya Kinondoni hapa kata, katika ofisi hizi za nini nyumba za Magomeni Kota zinapozinduliwa na Mheshimiwa Rais, unawaambiaje wa Tanzania?
Kazi iendelee. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja, lakini mwaka mmoja huu tunaozungumza ni mwaka ambao wa mafanikio. Amefanya kazi ya kuzindua miradi mbalimbali, amefanya kazi ya kuibua miradi mbalimbali, lakini leo hii anakuja kufanya tukio kubwa na la muhimu. Sisi kama wakazi wa Kinondoni na maeneo ya Magomeni tulikuwa tunaisubiria kwa hamu zoezi hili la uzinduzi wa nyumba hizi za kota Magomeni. Hizi nyumba tulikuwa tuna kilio cha wananchi wengi, cha wakazi hapa, lakini naona leo tumepata fursa, ndio tumekuja kwa wingi sasa kuhakikisha uzinduzi wake, na sisi tunaenda kumuunga mkono katika tukio hili kubwa.
Unazungumziaje utekelezaji wa ilani katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan?
Utekelezaji wa ilani wa awamu ya sita kwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa 99% ameweza kutekeleza. Amefanya mambo makubwa, nadhani mnaona mipango ya barabara, ameona mipango ya madaraja, amefanya mipango mbalimbali za kimaendeleo, za mikopo, na hii imeleta fursa kwa wananchi wetu, imeleta fursa kwa wilaya yetu ya Kinondoni. Mfano kama leo anakuja kuzindua hili nyumba za kota, lakini kesho aenda kufanya tukio kubwa kabisa ya kwenda kuzindua ile daraja. Kwa hiyo sisi wana Dar es Salaam, sisi wana Kinondoni, lakini kama una wana Mbopo na Magomeni kwa pamoja tunampongeza sana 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 kwa tukio hili kubwa analofanya.
Unaombeaje wananchi namna gani Mama Samia amekuwa shujaa wa kimataifa na anaweka demokrasia katika siasa zetu ndani ya Tanzania na nje ya nchi?
Mimi naenda kuambia wananchi na Watanzania kwa ujumla, mama anastahili sasa mitano mingine. Anastahili mitano mingine, si anastahili kwa Naambia Watanzania na wananchi wote kwa ujumla, mama anastahili mitano mingine.
Unasema tena?
Si anastahili tu, anastahili kwa uwajibikaji wake na kazi yake kubwa ambayo anaweza kuifanya. Ni mtu wa matokeo. Nadhani leo umeona matokeo anayofanya kila sehemu anapokwenda, ameleta tija kwa wananchi, ameleta tija kwa wajasiriamali, ameleta tija kwa machinga, ameleta tija kwa wananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunampongeza na tuko tayari kumsapoti kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo, nampongeza pamoja na wananchi wangu.
Na ukiwa pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbopo, umebahatika kukutana na wewe, na maana yake unawakilisha wenyeviti wako wa serikali ya mtaa katika wilaya yetu ya Kinondoni, na siku ya leo hapa inazinduliwa, unawaambiaje wenyekiti wako na wengine wasiobahatika kufika, lakini unawapa salamu?
Mimi ukiondoa kwa nafasi yangu kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbopo kata Mabwepande, lakini pia ndio katibu msaidizi wa wenyeviti wilaya hii ya Kinondoni.
Kumbe hongera sana.
Kwa hiyo kwa nafasi hii niliyokuwa nayo nashukuru sana.
Hongera kwanza sana.
Kwa nafasi hii tayari tushafanya kikao cha wenyeviti wote, na hapa leo wenyeviti wote 106 wapo hapa katika utekelezaji wa
Maana 106 wanaunda mitaa yote katika ndani ya wilaya ya Kinondoni yenye kata 20, si ndio? Au nimekosea?
Ni wote 106 wanaunda wilaya ya Kinondoni katika mitaa ambayo ipo ndani ya kata 20 ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni.
Asante sana.
Na mimi nashukuru bwana.
Tutakuja Mbopo.
Bwana, mimi nasema karibuni sana.
Tuje kuona utekelezaji wa ilani.
Njoo uone kule kama Mbopo utekelezaji umekuwa mkubwa sana. Utekelezaji upo sasa, tunakwenda kutengeneza wodi ya wazazi katika hospitali, katika zahanati yetu ya Mbopo. Kwa hiyo wananchi kule wameniambia nimfikishie salamu Mama Samia Suluhu, wanampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Tunasema tunamshukuru sana.
Wanampenda mama.
Wanampenda sana.
Mama kipenzi cha wote. Asante.